Hii kitu ndo sasa ina reveal vitu zilikuwa huko nyuma, man. Mimi unajua nilikuwa naona hii angle tu.
So guys, welcome back to today's video. Najua nilisema hii mwaka naanza na kuwatembeza Kenya, especially those places that najua watu wengi hawajawahi fika. So from the last video that we uploaded, we were in Kisumu City and we visited Bingo Beach and Loco Beach. Kama hujaona hiyo video, enda kwa video zetu. Recent upload was a tour of Kisumu City and some of the amazing resorts that you should visit when you visit Kisumu. So on this episode, bado niko kwa barabara na KJ. I want to take you guys from Kisumu City niwapeleke mpaka Mbita using an alternative route yenye si lazima uende through Homa Bay town. So the route goes through Lwanda Kotieno na tunaenda kupanda the Mbita Lwanda Kotieno ferry na mpaka mtaona the famous water bus, and you'll also see the motor engines zenye zina cross watu from those two points. Yeah, so after Mbita, I will take you guys through the rough road that Homa Bay County mnafaa kutengeneza barabara. Homa Bay County bana, the only good road in Homa Bay ni zile zimetengenezwa na Kena. Lakini ikikuja kwa zile barabara ziko managed na Kura and the county government, they are in a very poor state. Na hiyo area, Lake region, especially Sindo where we'll be going, has a very very thriving economy ya kuuza omena. Omena zote zenye mnakula huku Nairobi zinatoka Sindo. So I'll show you guys that. And I know huku Nairobi mmeona the depots za Victory Farms where you guys buy your tilapia, Nile perch, fish fillets. Wale wanauza samaki Gikomba wapi, mnajua Victory Farms have several depots in Nairobi. And leo nataka kuwapeleka na niwaonyeshe mahali hizo samaki zinatoka, where Victory Farms is located. So keep it locked. Nataka kuwapitisha through Seme, Asembo, niwaonyeshe Kit Mikayi, niwaonyeshe ferry, niwaonyeshe the beautiful landscapes za Uyoma, Ndori na wapi, mpaka muone Homa Hills on the other side, alafu tuvuke ferry na tuende mpaka Mbita. Keep it locked, na ukipenda hii video unajua kama kawaida unafaa kufanya nini? Hit that like and subscribe, ama ni aje, si ndio? Tuende kazi my friend.
You can do the bonging now.
So tuko njia ya Lwanda Kotieno, si ndio?
Yeah.
Yeah, but tumeteka a detour, hatutumii Ndori, tunatumia njia ya Asembo. Tumeambiwa iko sawa, kuna just some rough patch hapo mbele ya lami, lakini wamesema Kamara, but wamesema it's possible. It's a new route, we are trying it today. Na tunaenda kuvuka ferry, tunaenda hadi Rusinga Island. So keep it locked, my guy, keep it locked. Ama namna gani?
Yeah.
Yeah, the route, the scenery, so good, man, so good. This is the side of Kenya they don't show you, my guy. Yeah, twende kazi. Leo naona kuonyesha Asembo Bay. Si ndio?
Yeah.
Barabara za Nyanza ziko sawa.
Holo is a town along the Kisumu Bondo route, and after Holo you'll come across the famous tourist attraction site in Kisumu County, Kit Mikayi. So be on the lookout along, after Holo. It's just like a few 20 kilometers or 30 kilometers you will be passing through Kit Mikayi.
Route is the road leading to the famous prominent Kenyan leader Raila Amolo Odinga, guys like Raphael Tuju, Otiende Amollo, yes, Raphael Gumbo, all these guys come from the Asembo, Seme, Uyoma, and Bondo and Alego Usonga area. So Bondo, the road that we are traveling in today goes all the way, not only to Bondo, but inapita Bondo mpaka inaenda mpaka Usenge. It goes all the way to Port Victoria, huko Budalangi kwa kina the CS for sports, Ababu Namwamba. Yes, so it's a very major road in Kenya, and be very keen because this will show you the real landscapes of Luo Nyanza. Yes. So Seme is known for several rock formations. Yeah, you can see the, is it the siblings of Kit Mikayi? Yes, by the driver's view, you can see the number, there are several rock formations by the roadside. That should prepare you that uko area ya Kit Mikayi. Na hapa along the route, you will see so many big size rocks that maybe hujaiona kwingine.
Baby, I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling.
So at this time of the journey, it was around 8 or 9 a.m. when we left home. Our home is just nearby somewhere. So we were chasing the Lwanda Kotieno ferry, which will be leaving Lwanda Kotieno at exactly 11 a.m. So we had like around 2 hours to play around with before tufike Lwanda Kotieno. Na hiyo ferry ikikuacha, my friend, itabidi ungoje mpaka saa 8, na ikikuacha saa 8 inabidi ungoje mpaka 6 p.m. So ni a very tight schedule, na pia unakimbia pale juu hiyo line ya magari, especially during weekends, unapata magari mingi zinatoka from Kisumu side going to Rusinga Mbita side, and utafika pale utapata the queue yenye imepangwa hapo ni refu sana. You can spend almost 2 hours, unaona, kabla ufikiwe. So when you're going for the Lwanda Kotieno ferry, this can be a business opportunity, na pia wale watu wa ferry, they should kidogo up their game, unaona, wanafaa maybe kuongeza another vessel juu kitu inaenda kufanyika, we utaona something is going to happen.
Can't escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling, to the rooftops. While I'm leaving, you're my greatest mistake. Greatest mistake.
Stop right there. Yes, that's the famous Kit Mikayi from a distance. Tulikuwa na limited time, we could not go off the road to go and visit Kit Mikayi, but when we'll be coming back some other time to Kisumu, we will make sure tumepitia Kit Mikayi na tuwapige a proper tour of the tourist destination. Lakini leo itabidi tu ione kwa umbali, uone hiyo rock formation noma sana, Kit Mikayi in Kisumu County, and then afterwards tutaipigia tu bye na tuendelee na safari.
It all just figured out. You can fake it through the ceiling, to the rooftops. While I'm leaving, you're my greatest mistake. Greatest mistake.
So in a few kilometers, we took the left turn that was leaving the Kisumu Bondo Road. And unakumbuka we said that we will not be using the normal Ndori Ramba route. We will be using the Asembo Bay route because Google Map recommended it's a shorter route to Lwanda Kotieno. And we've never visited that area. We decided, let's give it a try. Lakini shida kidogo iko na rough road hapo mbele that we never knew. Unajua sometimes when you use Google Map, especially in remote areas or rural areas, you need to ask the local, is the road really that good? Yeah, the road was in a fair state, lakini contractor alianza vizuri kufika katikati ni kama pesa iliisha mpaka barabara haikumalizika. But it was possible, but there's something that needs to be done, because if that road was tarmac all the way, that's the shortest route between Lwanda Kotieno and Kisumu City. Boys, najua mmesikia ile ngoma inaimbanga Asembo piny maber wachame mawembe, Asembo piny maber wachame mawembe. Yes, today we are passing through Asembo, and if you are keen, the landscape around this area is majorly composed of so many mango trees. Yes, if you've never tasted the mangoes from Asembo, they are very juicy, they are insanely sweet. Na tungepitia Ndori ungeona wanauza a whole bucket for only 50 bob or even 100 shillings, na ni maembe mingi sana hata huwezi maliza. So when you're passing through Asembo, whether you're passing it through this route or the Ndori route, please consider promoting the locals na ununue maembe yao, ni tamu sana. Yes, you will really enjoy. And they also have so many other fruits like pawpaw, bananas, yes, and even avocados. Saying the road, kuna mahali inafika ina disappear. Yes, the contractor kidogo ni kama pesa iliisha. Ali barabara was good, it was well marked, the tarmac was smooth, lakini some few, is it 40 kilometers in the journey, barabara ilikatika tu sha with no warning. Actually I was kidogo high speed, nikashtuka tu barabara imeisha manze. Kenyan contractors, when you're quoting for some of these jobs bana, piga budget mzuri, mfanye kazi yote bana, mwache kuacha kazi hanging hivi. You can find that this road was the project was flagged off maybe even 10 years, even 15 years ago, but up to now ni kama it has been forgotten. But so far so good. We are really enjoying the landscape of Asembo, and we are even feeling the breeze from the lake. From the lake. Yes, Lake Victoria is very nearby, and Asembo Bay is close to this place.
We rejoin the tarmac. Yes, and from this point you will start having views of Lake Victoria and Asembo Bay itself. Kumbe kulikuwa na shida. The rough road took a little bit of our time and I asked bwana director angalie saa ni saa ngapi. Akaniambia, "My friend, it is 10:20." It was around 10:20 hapo hivyo. Akaniambia tumebaki na 40 minutes na tufike Lwanda Kotieno, na nikiangalia the number of kilometers yenye ilikuwa imebaki nikajua time bad ni kubaya, time bad, ile feri inaenda kutuacha manze, ile feri inaenda kutuacha. I was casually driving at the speeds of about 80 to 100 kph, trying to keep my RPMs very low. Juu kidogo nilikuwa naangalia fuel consumption. My carburetor engine gives me 14 kilometers per liter when the RPMs are 3000 and below. Lakini kidogo kidogo nikasikia axela ingine iko nyuma yangu na mataa papa. I was like, ni nini? Nikapunguza speed, akanipita na high speed shwa. Kidogo kidogo another Lexus, was it a Harrier or a Lexus? Shwa. Hey, nikashanga bana ni nini? Where are people racing to? Kidogo kidogo I see another Toyota Fielder coming with full lights. Nikasema bas, nikauliza bwana director, hebu angalia time ni saa ngapi? Ananiambia, my friend, ni 10:30. We have 30 minutes and we had like 40 kilometers left. So we had 30 minutes to cover 40 kilometers. Will we make it? Will we make it bana?
Around 30 minutes manze, na bado kilometers ni mingi. Nikasema wacha mimi pia nipige downshift pale KJ tu tunyoroshe barabara vizuri proper. Yeah, so on this stretch utaona some kind of overspeeding. Yeah, tulikuwa tuko tuna overspeed ati we want to enjoy ourselves, but we were chasing time, and if the ferry left us we were to wait up to 2 p.m. Na hiyo ni a solid almost 2-3 hours from hii time yenye tulikuwa nayo. So kutoka hapa unataka kuona action na nataka kuonyesha venye Nissan Power ni hatari sana. Kuna jamaa hata tulienda tukajuana. Yes, he had a Fielder hapo hivyo. Na unataka kuona venye tulifanya Toyota Fielder new model. Yes, watch it and leave the feedback kwa comment sections bana.
Maybe I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling to the rooftops while I'm leaving. You're my greatest mistake. Greatest mistake.
On this stretch, you remember the video that I did when I was vlogging KJ in Ngong Hills? Niliwaambia KJ iko na independent suspension on all four wheels. Nataka muone leo mahali hiyo independent suspension ina come into play, especially when you are tackling corners at a high speed. The Toyota Fielder has a torsion beam kind of rear suspension yenye hiyo rear beam yake huko nyuma inakaa mkokoteni. Utaona venye hii Fielder ilikuwa ina struggle sana na makona. Actually, there's a point where it was very risky. Even if we were chasing the ferry, the Fielder's suspension was not conducive or giving, it was rather giving the driver a very hard time when it was tackling the corners. Lakini Nissan Sunny V13 tulikuwa tunalala na hizo kona, lakini buda, wewe watch, wewe utaniambia. Also, as a reminder, don't fixate yourself so much on this little road race going on. Please, mpaka utamiss scenery yenye tunapita hapa. Hadi mimi nilimiss hiyo scenery, lakini nikienda Lwanda Kotieno bana, please enda polepole. Zile views zenye utakuwa unaona along this road are views to die for. Along this road you will see Homa Hills. I think hapo nyuma umeona nimenotify Homa Hills. Homa Hills is in Homa Bay. It is actually, I think, the highest hill in Homa Bay, hiyo side ya Homa Bay. Na it is so big yenye mpaka ukiwa this other side of Asembo unaweza iona.
Na iko on the other side of the lake. Unasikiza hiyo vizuri? Yes. So either way nilikuwa nimeshachoka na hii field na mianda mianda hapa mbele yangu. Wacha sasa nimuonyeshe Nissan Power ni kusema nini, si ndio? Even though he was blocking me from overtaking, juu najua tunapigania pale space kwa line. Juu akinitangulia anaenda kunitangulia kwa space, na nikimtangulia namtangulia kwa space, and he knows that. That's why kidogo he was really speeding, he was foot down, lakini nataka kumuonyesha who is the boss.
You guy.
Lwanda Kotieno.
Yeah.
Tumekimbia sana. Alafu tu ferry na tunapata ferry imejaa bana.
Man.
So hapa hivi, oh, inazunguka hapa katikati ilikuwa na mawe by the way. Inazunguka the other side. Jana ferry ilizunguka, si ndio? So tunangoja ferry ya it's saini around 11 am. Tunangoja ferry ya ingine ya saa 6, 11:30. Tunangoja ferry ya saa 6 maybe ama saa 7. Tuone kutakuwaje, si ndio?
Yeah.
Keep it locked. Hata hii Axela niliona ni ya 2.2 petrol.
Ndio maana alitupigisha nini fulani wazimu hapo hivyo.
But pale ni venye hatuku push it mzuri. Tungepiga downshift we push it. These modern cars bana, then shit. Hatuna na alikuwa solo pia.
Sana wait.
Ana weight. Small engine weight is always the thing, man. But either way we've enjoyed the drive, epic views. Yeah. So sahi tunaenda mpaka Rusinga Island. Keep it locked. Ama ni aje?
Bro.
Fortunately, we arrived when the queue was very long, and when the ferry arrived, it took like maybe 15 cars, and we were still left in line together with all the other guys who we were speeding. Yeah, fate served us well hadi tuka regret mbona tume waste fuel. So we stayed in Lwanda Kotieno from 11 a.m. up to 3 p.m. That's when the big ferry arrived. So that's like, is it 3 hours?
Si ndio?
And that was what we were avoiding because it interfered with our schedule to visit Rusinga Island, because tukivuka hiyo ferry, that ferry takes like 1 hour to cross to Mbita. So tulifika Mbita at around 4 p.m. na tulikuwa tunafaa kuenda mpaka Sindo. We decided to cancel going to Rusinga Island. That was the trade-off for being late and getting a very big queue at the ferry. But we were still ready. We enjoyed the drive. The scenery was very good. So hapa next thing ninataka kuonyesha scenery of Lake Victoria. Na tulipandisha KAJ to the ferry. The charges of a small car to board the ferry to Mbita. Imagine that distance is like only 10 kilometers apart, but the charges was 2,150 shillings if I can remember well. And the adults charges, the adults to board the ferry was 250 and kids was like 150 shillings. So hapo kwa ferry tulispend like, is it 3,000 bob? Kitu kama hiyo, because tulikuwa na bwana director, my wife and the kids.
Buda, ndo sasa ina reveal huko nyuma man.
So either way, wacha tuendelee na video.
Mimi unajua nilikuwa naona hii angle tu.
Na sasa naona hiyo view. Kama si watu hii nikamwambia sitaka amuke juu pia aone. Si ndio? Watu hii siwezi taka hapa. Hizi spaces ni massive.
Yeah.
Ajue nini wanaofa waende kama job. Sami, cheki fish cages hapo nyuma. Alafu najua hatukuona hii angle, kumbe lake imeingia na huko pia.
Yeah.
Na uangalie kuna.
After 1 hour of enjoying the ferry ride, we landed in Mbita and tukatoka kwa ferry, and now we had a choice of going to Rusinga, but the time was not on our side. We were heading to Sindo. Sindo, this trip I was actually going to visit my grandmother. So my grandmother resides in Sindo, so I was on my way there. So nilikuwa nimeangalia time nikasema, if we go to Rusinga Island, time will cut us short and I'm not sure of the condition of the road. Sikuwa nataka giza inipate kwa barabara yenye sija travel on for the last like 3-4 years, you know? So the next views, I'll be showing you Rusinga Island from a distance. I will show you the famous Takawiri Island. I think you guys know why Takawiri Island is very famous. And I'll pass next to the famous Victoria Sands Lodge. Yes, Victoria Sands Lodge, you guys promote them.
The directors Abele and Kelitu Kaseo, I think that's her name, they've done a really, really good job to make Victoria Sands Lodge to be some epic destination that you should pay a visit. Wamefanya kazi safi sana hapo hivyo. There are several lodges along Subaland. Tuko na Rusinga Island Lodge, tuko na Mfangano Island Lodge, we have Takawiri, Victoria Sands, tuko na ile Takawiri ya mzungu pia, unaona. So ukikuja Subaland there's a lot of things to do, kuna so many places to visit. Na ukifuata hiyo route ya Sindo, that's the route yenye unaweza fuata ukienda Ruma National Park. So nitakuonyesha even the famous Lambwe Valley yenye ulikuwa unafunzwa pale, was it history or geography? Tsetse fly in Kenya is found in Lambwe Valley. Yes. In the next episode nitaonyesha Lambwe Valley from a distance, but sahi acha nimalizane na episode ya kuwaonyesha Subaland. Yes. You remember me complaining about the bad roads in Homa Bay County? That the only good roads in Homa Bay County are those that were done by Kenha. The roads that should be done by Kura, should be done by the county government, are almost all in a very poor state. Nataka muangalie hii barabara. Hii barabara ndio inatumika na Victory Farms. Actually, Victory Farms, that mzungu invested like, is it 500 million or 1 billion in a very big project in Sindo. Sindo is a very big economy yenye inaleta omena Nairobi wapi, lakini ona barabara yenye hizo trucks zimebeba fish zinafuata. Actually, you cannot even drive at 40 kilometers per hour on this road. It is so bad. It has several seasonal rivers, culvert, manze ziko sijui aje. Ai, sijui governor, sitaki kumention names, lakini bana, you guys need to do better. The road is very, very bad. I've never been in any bad road in Kenya kama hii barabara ya kuenda Sindo. Unadhani ni kama tuko Turkana. Even Turkana has better roads, man. And this is Homa Bay County. Sitaki kuongea mingi, maybe they can do their stuff because this is social media, but leaders of Homa Bay County, please do better. Your people are really suffering. Homa Bay iko na lot of cash flow from the lake region, lakini bana, you guys cannot even travel the full potential of that lake. Juu the roads are very bad. Ukienda Kiambu bana, huwezi patana na barabara kama hizi, lakini oneni barabara zenu bana. Eh? Shame on you leaders, shame on you. Anyway, all the lamentations aside, let me focus on the bright side and the reason as to why I traveled all that distance from Nairobi to Sindo. Let me focus on this beautiful view that I will not see anywhere else in Kenya.
I have only 2 days to explore this region kabla nirudi Kisumu, because after Kisumu we'll go back to Nairobi. And badala ya kufocus on the road na nini, acha mi ni enjoy view. In front of me naona the biggest island in Lake Victoria, Mfangano Island. And beside Mfangano Island, the smaller one is actually Takawiri Island. So Mfangano ni kubwa sana kushinda Takawiri. Takawiri is a very small island. And then ukiangalia nyuma yangu, we have the famous big Gembe Hills. Hii area bana, this place bana is magical juu I don't know what kind of geographical activity ili happen back in the past yenye ili form all these big hills. It formed a valley, and do you know Ruma National Park is actually a park in a valley? So kwa hiyo valley we have Ruma National Park, we have Gembe Hills, we have all these big islands manze. Hii si ni mkono ya Mungu bana. Mungu ni wa ajabu. You watch the video, I'll drive up to Sindo, and then there I'll cut the video, and then the next day I'll take you guys now to go and see Victory Farms. Hiyo investment ya mzungu. Huyo mzungu aliweka hapo almost 1 billion. The guy bought almost an entire beach. Akaweka the biggest fish farming factory in Kenya. That's the biggest. Na ndo ina supply Kisumu, Nairobi, Kisumu, all those major towns they are being supplied by Victory Farms. Those guys harvest like almost sijui 50 tons of fish per day. Wewe utaona hiyo activity ni pesa mingi sana iko hii area. We keep it locked.
Hapo ndo mingi. Fuck.
Kama trailer
Kaka break ni. Au zinateremka na hapa. Hii ni crazy, man. This one is crazy.
Yaani wana provide fresh water for the nini.
The local. Sami, wewe unafaa capture video na hii ama shit. Boss. Sami, iokote kwanza kutoka huku. Shit. Sa vifeva chunga. Chunga chunga ka. Chunga chunga ka. Mai, Sami. Hebu leta iPhone kama imezima.
Imezima.
Imezima? Walai.
iPhone imezima, bro.
Damn. Yaani hivi ndo uka.
Ndio.
Feva ini zabiro kwani didi?
Kwani abirega.
Lori no kanyo, ineno giketo nyaka ni. Keto nyaka handbrake e tiende ka. Koro wadhi ng'ado tie. Mzungu na baya nigi pesa, man.
Victoria aliamua kama mbaya mbaya.
Waliamua kuja large scale.
Eh bro, ndo upewe beach big design, bro.
Bana. Umechomoka mamilioni. Inashukua hata walikuja hapa na hata $3 million. Hiyo ni 300 M, si ndio?
Unaweza kuconvince wasee wengi hivyo kwa nini? Cause kuna wasee walikuwa wanapata livelihood kwa hiyo nini, hiyo beach.
Walipewa beach mzima. Check out that lake, man.
Ngega nyono nyono.
Kabia.
Ngega nyono.
Hey, makakejes.
Ya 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 ya.
Ah, Buddha. Sami. Ah, this one is a proper video for YouTube. Hiyo kamera ya Favor pia nimeona ni clean. Favor koro file na hiyo ronoma as a document. Ish. Sasa tumetoka huko home kwote.
Cheki, manze unajua najaribu kupicture this road ikiwa tarmac.
Eh? Bana.
Una cruise tu hapa mdogo mdogo manze.
Kama Cape Town, ni kama Cape Town, man.
Kama Cape Town.
Oh, hizo beach ya Ragwe. Sasa hii ni Ragwe.
Hii ndio main road. Oh.
Yale electric. Wadhi wakala na kata manjero pa. Wane tuo bwana, wane tuo mera. Eh, buda.
So kumaanisha
You watching this bwana, eh? Alafu sikia hiyo breeze. Huku bwana ni kula. Ni cool sana ama ni hizi miti.
miti na hiyo nini.
Sikia hiyo breeze bwana. Sasa naona Rusinga Island venye inaonekana na hii sasa.
Tatawiri huko itatawiri kwa hapa.
Hawajaiona iko hapo nyuma, hata sijaona na hizi pia.
Oh.
Anaweza kubwa tena. Yeah. Ah, hii ni part of Suba yenye watu hawajaona. Shit. Omera ne got cha kata got cha duo duo ga omera.
Jana. Hii road inafaa imalizwe tu.
Hivi pikipiki ni cockpit. Kama hapo mimi na hero lakini bado watu ni. Now this is Victory Farms. Victory Farms yenye inawaletea samaki mpaka Nairobi. This is the farm, that entire patch mpaka huko. Femo dagizo. Wapi waziri? Feva. Timnia. Feva. Aneno. Now this is Victory Farms. That entire stretch is Victory Farms. Alafu huko ni Sindo Mwalo. And then now that's the Great Lake Victoria. Subaland. Mara Nomads. Mara Nomads hamjatembea huku bana. Subaland. Look at that view. Nyinyi mnapenda tu silale. Look at that view, man. Look at that view. This is Subaland. Yeah? Look at that view. Sijaonyesha this other side. Unajua hii inaenda kupost kwa page ya kina Mara Nomads. Yeah. Damn, now the fish cages. Oi. Samia hata hii simu iko na kamera fiti sana. Si ndio? Panda huko juu. Lakini huko utapata ni kula. Sikia
Breeze. Sikia venye maji imetulia. Eh? Huku ni deep excess. Bana. Victory Farms, ma bro. Huyu jamaa aliinvest kama nonsense. Bana wazungu bana don't joke, bro. Hey.
Unaona vile hawa wako?
Eh.
Sasa kwa mimi kuzangu fulani na kona tulikuwa wadogo. Basi boti ikaenda ikaenda ikaguza rock fulani hapo chini. Dalaila.
Kaka koni koro.
Sijakuwa nikirekodi shit.